Haleluya, Mfalme Zumaridi. Mna amani watumishi wa Mungu. Basi hata mimi pia nafurahi tena kwa siku njema ya leo ya kupata neema tena kwenda mbinguni. Lakini safari hii nilikuwa nimepata neema kubwa ambayo ilikuwa nikisikia tu. Namshukuru Mungu pia hata na nyinyi pia kuna vitu vikubwa sana mmevichukua kwa siku ya leo. Atukuzwe Mfalme. Basi namshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao umeisha vizuri naamini. Pia namuomba Mfalme Zumaridi hata mwaka wa kesho basi utakaoanza 2017 huo umeanza hivi hivi kama jinsi unavyoisha. Namshukuru sana Mungu, ni mwaka ambao sitausahau katika maisha yangu. Na pia namsihi Mfalme nije nifanye kitu hata kama sio pesa, lakini kutokana na kile ambacho amenipa nitumike nacho, hasa uimbaji, nipate kuelezea zaidi vitu ambavyo mwaka huu vimefanyika, kwa sababu nimeviona bila kusimuliwa. Kwa hiyo nitajua, nitapata uwezo tu, mfalme atanisaidia jinsi ya kuelezea. Basi wakati mfalme ameniita kwenda mbinguni ili nikaone ibada jinsi ilivyokuwa, basi nilifika mbele hapa aliponitamkia. Ni maajabu sana, ni maajabu kiasi kwamba kwa kawaida sio rahisi kuamini, kwa sababu ni kama mtu unachanganyikiwa. Unajua kuna wakati mtu anaweza akakushtukiza, yani kofi la ghafla, yani ufahamu unaruka. Ndivyo ilivyokuwa alivyoambiwa ondoka, yani ufahamu unaruka, unasikia kama moyo unauma sana, kama mtu amekuchoma kisu kwenye moyo. Lakini ghafla nilitokea sehemu ya tofauti, na ufahamu wa kujua kwamba nimeambiwa nenda mbinguni sikuwa nao, ila nilikuwa na ufahamu wa kwamba nimetokezea sehemu nyingine. Nilipofika pale ni mlangoni, yani ni mlangoni. Leo hii nimestopishiwa mlangoni, nikamkuta Mtakatifu Ibrahimu. Ni mtu mkubwa, sura yake ni kama watakatifu, tofauti tu kwamba yeye ana ndevu ndefu sana, afu amefunga mshipi mwekundu na vazi jeupe, lakini mwili ni kama watakatifu wengine. Basi aliponikaribisha akanikaribisha, haongei, hawezi kunywa mdomo, akikutazama tu hivi sauti inatoka, akaniambia karibu. Na mimi nikashukuru, nikasogea. Lakini pia wakatokea watakatifu wawili ghafla, wamesimama pembeni yake, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, mmoja Elia, mwingine Isaya. Kwa ishara tu sauti ikatoka kwamba mpelekeni. Yaani ile mpelekeni, ghafla nikajikuta niko kwenye dimbwi, yaani dimbwi limejaa damu, nikadumbukizwa mle ndani, yaani bila kuitaka mimi mwenyewe, ile mpelekeni tu nimeshadumbukia. Basi ghafla nikashtukia niko nje, afu nimebadilika sana, mavazi ni haya haya, lakini mwili sio huu, nimebadilika sana. Basi waliposema tayari, wakaniambia basi karibu. Ile karibu, yani nilijikuta niko ndani, kama ndani ni ndani, lakini mbele yangu kulikuwa na meza kubwa sana isiyojulikana mwisho wake wapi, inakotokea na inakoelekea, ya dhahabu. Mbele ya ile meza kulikuwa na viti vinne, kiti kimoja kipo katikati, kingine mkono wa kulia, afu viti viwili kwa vimefuatana, yani kingine na kingine tena pembeni yake. Lakini mkono wa kulia, yani kama nilivyokuwa nimesimama kwa hivi, yani ninavyokumbuka kwa hivi, yani kuna kiti upande wa huku ni kimoja kutoka mmoja, kuna kiti kwa upande wa huku, kuna viti viwili vimefuatana. Lakini juu ya kile kiti cha pili kutoka kulia hakukuwa na mtu, lakini kulikuwa na mwanga mkali sana, yani ni mwanga wa ajabu unawaka kutoka kwenye kile kitu, umeangaza kile maeneo, mwanga mkali sana. Sema kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapewa uwezo wa kufika kule, ndio maana nimeimii kutazama hivi, lakini sikuona kitu baada ya kufika. Kiti ni dhahabu, hakuna sehemu kwamba hapa ni ndio sehemu ya sponge kama unapokaa unabonyea, yaani ni dhahabu chote. Lakini pembeni yake kulikuwa na Mfalme Zumaridi, sura hii hii na mavazi haya haya kama alivyo.
lakini mkubwa sana. Cha ajabu, lakini kwa kule juu ni mwanaume na ana ndevu, sio hivi, yaani wa kiume. Sura hana wigi, ana nywele za kawaida tu kama za watakatifu wa mbinguni, lakini ana ndevu na ana, yaani kama mwanaume. Ana vazi kama, yaani hili vazi lakini limeshonwa kama la kiume, japokuwa huku linaonekana la kike. Amenitazama tu hivi, hakuongea kitu, amenitazama tu hivi. Pembeni yake alikuwepo Kristo, yani ule utambuzi moja kwa moja. Kaniambia ni Kristo, na mwishoni alikuwepo Ibrahim, japo Ibrahim nimempita huku, amenidumbukiza kwenye damu. Lakini pia nilipoingia ndani sikuwa na ufahamu kwamba yeye ndiye amenikaribisha. Yaani sasa hivi ndo nakumbuka kwamba yeye nimemkuta kule, lakini ndo amenikaribisha. Alikuwepo naye pembeni akawa wanne. Lakini ghafla nilishangaa vile viti, yani tofauti na vile viti vinne hakukuwepo tena kiti. Lakini ghafla sikujua, nisiwezi kujua imekuwaje. Nilishangaa kuna watu wengi, yani watakatifu wengi wamekaa kwenye vile viti, hakuna sehemu hata moja iliyobakia wazi. Yaani upande wa huko na upande wa huku wameangalia hawa huko, yani viti vimekaa, watakatifu wengi sana. Sasa ina maana hawa mimi niko kwa nyuma yao, lakini cha ajabu nilikuwa nikimtazama kwa nyuma namuona hadi kwa mbele, yani aliyekaa mbele namuona. Nilikuwa nikimtazama hivi kwa nyuma naona hadi mbele. Basi wakaniambia karibu, yani ile karibu nikajisikia nimeshakaa kwenye kiti. Nikaa na mimi nimekaa, sikusogea, yani nikajisikia tu niko kwenye kiti na mimi nikaa nimekaa nimetazama upande kama wa huku nilikotokea. Basi sauti ikawa inatoka kwenye kiti cha Mungu Baba, ule mwanga haonekani, yaani ni mwanga ndio unaonekana mkubwa. Ule mwanga ulikuwa ukitoka, yaani sauti inatoka kama mwanga mkubwa sana, unasema mimi ni Mungu, mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakutakuwepo na hata kuwepo tena mtu mwingine au kitu kingine tofauti na mimi. Na mimi ndiye niliyewaumba wanadamu wote chini ya jua. Kupitia mimi Mfalme Zumaridi amekupa neema ya wewe na wewe leo kuja mbinguni. Walishakuja watu wengi sana hapa kutoka duniani, lakini na wewe pia leo umepata neema. Wakati akiongea vile viti vya upande wa alipokuwa amekaa mfalme, upande wake, kiti cha pili yake alikuwa amekaa Miriam. Yaani ghafla vile viti vilipokuja vingi na wale watu, akatokea na Miriam. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa upande wa Miriam, mimi akakaa Miriam, akakaa mfalme, alafu kiti cha Mungu Baba akakaa Kristo, akakaa na Ibrahimu. Sasa akaanza kuniambia kabla hatujaona huku, hata sijaona hata huku. Basi akaanza kusema kwamba mimi ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, hakutakuwepo tena mtu mwingine au kitu kingine. Wewe umepata neema kutokana na mwanangu Mfalme Zumaridi. Huku walishakuja watu wengi, basi na wewe leo umepata neema ya kuja huku. Utazidi kupata neema kadri neema ya mfalme itakavyokuangukia. Watu wote, yani watakatifu wote walikuwa kimya, pako kimya, yani hakuna hata kujitikisa, wote wako kimya, wametulia, na macho hayachezi, hayarukiruki hivi, yani macho yameganda tu hivi yanatazama. Basi baadaye ule mwanga kama unapotelea, yani ulipotelea kwenye kile kiti kimaajabu, ukapotelea mpaka ukapotea pa, ukaishiria mle kwenye kiti. Baadaye pale kwenye kiti kikatokea kitu cha ajabu, yani ni kikubwa kama nyama, yani kama nyama, sio nyama, lakini lina macho mwili mzima, yani kila maeneo macho, hakuna sehemu ya kukalia kwamba amekalia hapa, kila sehemu kuna macho. Sasa yale macho ndio yanatoa sauti. Anasema yakaanza kusema sasa, yale macho ndio yanaongea. Yaani akiongea humu kwenye macho inatoka miale miekundu. Ile miale inasafiri inapita kwa wote wale waliokuwa wamekaa pale. Afu ile miale inapotelea pasipojulikana, yani inaondoka moja kwa moja. Akasema nimekuleta huku mbinguni kuja kuangalia ibada yangu jinsi ilivyo. Yaani alivyosema ibada yangu ikatokea hema nyuma ya wale watakatifu. Lakini cha ajabu wale watakatifu wamekaa hivi, ila vichwa na macho wakageukia huku kulikotokea ibada. Kwa hakuna kugeuka hivi, lakini macho yao yakawa yamegeukia huku kwa maajabu. Tukaona hema lote jinsi lilivyo. Mfalme akawa anahubiri sasa. Wakati anaongea, Anaanza kuhusia juu ya jinsi yeye atakavyo, yani kile kitu atakachokuja kukitoa kilivyo na umuhimu. Akaanza kusema sasa, Mungu Baba, hebu angalia duniani watoto wangu walivyo wachache, hawafiki hata 800, lakini hao peke yake endapo nitatoa neema sasa hivi duniani ya kuangamiza dunia, hao nao waona ndio watakao kuja kwangu. Lakini sasa tazama watu watakaobaki. Yaani ghafla nikaona dunia nzima, yani kila mtu yuko bize, magari, watu wanaingia wapi, yani hakuna mtu mwenye habari na mwenzie wa kuingia sokoni, dukani, kila mtu anafanya mambo yake. Kanaambia unaona hao watu wote, hao watu wote hakuna hata mmoja mwenye neema yangu. Ghafla nikavutiwa ni makanisa, nikaona kanisani watu wanaabudu, wengine wanasujudu, wengine wanatoa sadaka, wengine wanaimba, yani ni vurugu. Nikasema hao wote unavyowaona wananitafuta, lakini hawajui mimi nilipo. Mimi nimetulia huku siwaoni. Ninawaona ikiwa basi watakuja kwa Mfalme Zumaridi, lakini huko bado siwaoni. Nawasikia ila siwaoni kwa sababu siwatendei. Atukuze mfalme. Basi baadaye ile taswira ya dunia ikapotea, nikaanza kuona kanisani mfalme akaanza kuwa anahubiri, anatoa neno. Ghafla Mungu kutoka humu alitoka, yani kama maji, yani ameyayuka kama maji, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea mpaka kule mwisho hemani. Baadaye tena yale maji yakarudi hivyo hivyo mpaka kwa mfalme. Hivyo kwa mfalme, yani mfalme akabadilika macho, yani kichwa tu peke yake kama robot, yakawa makali. Ghafla akageuka, huku kuna mtu alikuwa anasinzia, akasema nitakupiga kibao cha kimwili, yani ile nitakupiga. Akawa ameshapigwa, yani kiasi kwamba yeye kutamka alikuwa ameshapigwa, akawa amepigwa. Baadaye akarudi, alivyorudi ndo akatoka akaenda hadi kwa mama wangu sasa, akamuingia, akakurupuka, akaanza kuja huku mbele. Alipofika hapa mbele na Ibrahimu naye akashuka, akaambiwa nenda na wewe. Akaja sasa Ibrahimu, kwa sababu yeye alikuwa hajaruhusiwa, akaja na Ibrahimu akajigawa, akaingia humo ndani. Yaani huu mwili ukawa umebadilika, yani alipoingia humu ukawa chuma tupu, sio kama jinsi unavyoona hii. Kwa kule juu unaona chuma ndio kinatikisika, lakini kwa hapo unaona kama ni nyama nyama ndio zinatikisika mwili wa mwanadamu, ila ni chuma, yani kachuma ndio kanacheza cheza hivi kama inachezeshwa. Basi mfalme akaendelea kuhubiri, lakini pia japokuwa alikuwa anahubiri, wakati huo tunaangalia wote tuko kimya, yani pako kimya. Lile umbo linajigeuza rangi nyingi sana, na rangi sio ndogo, na rangi sio ya kawaida. Hapa karangi kadogo kama tai hapa, rangi moja ikiwaka, yani una maana mwanga wote unabadilika mle ndani. Kama ni nyekundu pote panakuwa pekundu, kama ni blue, yani jinsi rangi zitakavyokuwa zinabadilika, na kile chumba kinakumbwa na rangi ile mpaka ibadilike. Inabadilika sekunde moja inahama, sekunde mbili inahama, lakini zile rangi zinatoka kwenye macho, hazitoki sehemu yoyote. Basi mfalme alipokuwa akiendelea kuhubiri humo ndani, japokuwa alikuwa anahubiri, kulikuwa kuna watu karibia robo tatu wanasinzia, yani wanalala, yani unaona hivi. Alafu sasa zaidi ya kamera, kama unalala kule nyuma, yani sura yako ndio inakuja mpaka karibu hivi inasogea. Yani kule nyuma nyuma kabisa kule kuna watu walikuwa wanalala wengi wengi, wakina Baba Wini wote walikuwa wanalala wanasinzia. Christina alikuwa anasinzia, Hawa kule kwenye kona anasinzia, yule sijui mama nani yule anaimba Mamlaka Kwaya, yule mweusi mdogo wake mama Victor kakaa nyuma na wa nyuma yake wote wawili walikuwa wanalala. Yule kuna mheshimiwa ni fundi anaitwa Meshaki kama mimi, na alikuwa anasinzia. Kwa kule nyuma kuna mama mmoja mgeni na alikuwa anasinzia. Kuna yule jamaa ndugu zake siku waliamshwa kwenye ibada kwamba kila mwanamke aliyetembea naye mzimu wake. Sasa yule mgeni ambaye amekuja juzi juzi na alikuwa anasinzia. Wengi wazee wa kanisa sasa ndio wengi, Yaani wapo sasa walikuwa wanasinzia, huyu mama nani, huyu mama Eva, yaani ndo kabisa mpaka anakoroma. Mama Eva, mama Kadadu, yaani mpaka wanakoroma. Mama Kadadu, mama Eva na amejificha. Mama Samsoni, mama Chale, mke wa mheshimiwa yule mwalimu alikuwa amekaa nyuma nyuma pale, yule mwalimu anakaa kwa mawini. Wote walikuwa wanasinzia, yani ibadani. Kwa wakati Mungu Baba anatembea, alikuwa yani anatoka hapa anamfika mpaka hivi usoni, anamwangalia, yani hana habari kabisa, yani hajielewi. Ukipigwa huku Sedekia akigusagusa hivi mziki anashtuka kidogo. Kina Baba Kaiza wote walikuwa wanalala wanasinzia kabisa. Kina Bibi Ushindi wote walikuwa wamelala, yani mpaka wanakoroma. Na ile kukoroma sasa kule ni ajabu, yani sauti inasika, yani za kupishana. Basi sauti ikasikika ya Mungu Baba ikisema juu kule sasa kwamba, yani huku mfalme akatamka kwamba watu wanasinzia ibadani, na kule sauti inasema watu wanasinzia ibadani kutoka kwenye kile kiti cha enzi alipokuwa amekaa Mungu Baba. Wakashtuka. Mama wa Igogo pale alikuwa anasinzia magorofani, yule mtumishi wa Mungu alikuja kuitwa hapa kutoa sadaka na wanaye, na alikuwa anasinzia kabisa, yani mpaka anapoteza. Wengi kule nyuma kuna alipokuwa amekaa mama wangwe yule kwenye nguzo hii alipokaa mama, sijui mama Ian huyo, kwenye nguzo hii hapo, mtumishi aliyesuka wa nyuma yake huyo mweupe, huyo anayegeuka nyuma, nguzo tu hii hapa ya kwanza kwa mama Ian alipokaa, sijui ni mama Ian na alikuwa anasinzia. Wewe mama Ezekiel huyo wa nyuma yako, ehe, huyo huyo alikuwa anasinzia na yeye, yani anauza viwanja kwa kule nyuma kwenye ukuta wa Marwa pale kuna binti alikuwa amekaa na wakina Dani huko huko, pia watu walikuwa wanasinzia. Pia wakati mfalme anaendelea kuhubiri, kuna watoto walikuwa huku nyuma, yani wametoka huku, wametoka huku, wanazunguka huku, wanazagazagafu. Faraja alikuwa ndo anawafukuza fukuza, anawafatafata wale watoto. Watu wanaamka kutoka ibadani, wanaenda dukani kununua maji, wengine wanaenda kunywa soda. Kule juu Mungu Baba anatazama tu hivi, tumekaa kimya, tunaangalia. Basi ikapita hicho kipindi, ikafikia wakati sasa wa kugawa vitu. Watu walishtuka wote, wakawa macho. Mungu alipoingia ndani ya mama wangwe, wakashtuka ile kushangaa shangaa kuna nini? Ndipo watu wale wamesinzia wakashtuka, afu na mfalme akalikazia. Yaani haongei mfalme kule, Mungu Baba akiongea, yani lile umbo linajigeuza geuza kwenye kiti, huku sauti inatokea. Watu mnasinzia ibadani, mnafanya nini? Huku sauti inatokea, lakini kule anakuwa anajigeuza geuza kwenye kiti pale juu. Baadaye sasa ikafikia wakati huu wa kunani wa kutaka kuanza kugawa vitu. Yaani aliposimama tu kwamba kuanza kugawa vitu, hapa pote palibadilika. Yaani pakawa kama kuna wingu, kama ushaona kuna wakati ule ukungu wa mvua, yani hili hema zima. Nilikuwa nimesahau, wakati mfalme anahubiri walikuja wachawi. Wachawi walikuja, wametumwa, wametokea Igogo. Kuna watu wa Igogo wako hapa, walikuwa yani wale walitumwa, wametumwa na watu wa Igogo, lakini wao wachawi wengine wametokea Sumbawanga, wengine wametokea Rukwa, wengine wametokea Kigoma. Sasa wameenda mpaka Igogo, wakaambiwa wao ni wakubwa, kwa waje hapa kujaribu kwamba ikiwa kweli mfalme ana nini, ana nguvu. Wakaja mpaka hapo wakashindwa. Ule upepo ulikuwa unataka upitie hapo. Nyinyi mlikuwa mnaona kama upepo, lakini ni watu. Yaani ule upepo ulikuwa na nguvu, lakini cha ajabu hata Yale majani ya pembeni yalikuwa yatikisiki kwa sababu walikuwa wanapita eneo moja, walikuwa wamepanda kwenye ungo moja kubwa, watu kama 8, wako 8, wanaume watatu, wanawake watano. Wakaja, yani walipofika hapo lile ungo kidogo liwamwage kwa kasi wakaliendesha, yani mbele kuna pembe ya ng'ombe, lile pembe wamelishikilia ndio inakuwa kiligeuza hivi linakuwa linajielekeza. Wamevaa mailizi, tunawaangalia tu, Mungu Baba anaangalia. Baadaye kule Mungu Baba kicheko kikatokea, yani wakapita mpaka kwenye katika kibanda kama mama muuza, wakapeperusha ule mwamvuli, yani ile kasi kwa sababu ya kubaa wameugonga ule mwamvuli. Wao waliokuwa wamekaa pale wakaona kwamba ni upepo unataka kunyanyua ule mwamvuli, wakaushikilia. Lakini walikuwa ni watu, yani wanapita, wanakimbia, wanatokomea. Wakapeperusha ule mwamvuli, wakaukamata, wakaung'ang'ania. Basi kule juu sisi kwa tunaangalia tu, Mungu Baba akacheka. Wakaenda mpaka juu, kwa juu hapo kwa pembeni kuna kama ofisi ya serikali imeandikwa ofisi ya kata. Wakatua pale mlangoni na ungo lao, wakaanza sasa kushauriana. Lakini pato wanashauriana, wakatoa kitu kama simu, yani ni mfupa mkubwa, yani kutoka kama hapa hadi hapa, akama ushika hivi, yani ni simu. Wanawasiliana sasa kutoka hapa kwenda Igogo walikotokea, mawasiliano akawa hayaendi. Wakaamua sasa kwamba wao warudi, wakapitia huko mlimani, basi taswira yao ikawa imepotea. Lakini hapa mliona kama upepo tu unapita, upepo hiyo walikuwa ni watu, yani wametumwa kuja kumjaribu mfalme. Wakifanikiwa kuingia wachukue wale watu wa Igogo. Na vile vile ikaonekana kwamba kuna watu wanakaa Igogo wanaoabudu hapo, watumishi wakiwa kwa kule huwa wanatambiana na wana mabifu. Sasa kutokana na yale mabifu wameamua kuja kuonesha kwamba wana uwezo. Sasa kwa neema ya mfalme wameshindwa kuingia kanisani. Lakini wakati wanapita, walipokatiza pale katikati, wameathiri kwenye kale hoteli, kwa sababu lile ungo lilikuwa ni kubwa. Yaani wao waliona kama wameushika ule mwamvuli, lakini viti vilianguka mpaka mwamvuli ulianguka, lakini wakawa kama wameng'ang'ania hivi, kwa ule mwamvuli ulichomoka, lakini kwa macho hivi hawakuona kwamba ule mwamvuli umeanguka chini, ila wao waliona kwamba wameung'ang'ania. Basi nikarudiwa tena ibada sasa, wakati wa kupokea, mfalme akasema kwamba utakuwa unakuja unashikwa mkono, unatoa sadaka, unawekewa mkono kawaida. Yaani mfalme alikuwa amebadilika mwili mzima, ni mwekundu kama damu, yaani mwili mzima kama damu. Basi ukiguswa tu hivi unabadilika mwili mzima, ukiguswa tu hivi unabadilika mwili mzima, ukiguswa tu hivi unabadilika, unakuwa mwekundu. Ukienda kukaa unarudi kawaida kama jinsi ulivyokuwa, mpaka wote wakaenea. Baadaye Mungu sasa, baadaye mfalme akamuita Irene kuja kutoa shuhuda, jumbe juu ya kile ambacho Mungu Baba alimpa. Yaani wakati anaamka hivi, yeye Irene, mbele yake alikuwepo Mungu Baba. Yaani akipiga, alikuwa anamvuta yani mguu, akitembea hivi, na maana alikuwa anamvuta mguu, anapiga naye hatua, mpaka alipofika hapa akasimama, akaanza kuongea. Alipokuwa amesimama hapa, maeneo haya yote yalibadilika rangi, yani ikawa ni rangi nyekundu kwa hapa chini mpaka mwisho huku, kuja huku nyuma mpaka wana rangi nyekundu. Akaanza kuongea. Alipokuwa akiongea huku Irene na kule Miriam alikuwa anaongea vile vile, lakini amekaa. Akaanza kuongelea ibada ya Jumapili iliyopita. Akaongea mpaka akamaliza. Alivyomaliza kuongea, basi alirudi kukaa. Lakini aliporudi kukaa pale, Mungu Baba naye akawa amekaa pale kwa umbo la simba kwenye kiti. Tena huku mfalme yeye akawa amesimama. Lakini pia huu mwili ulikuwa ni chuma hivyo hivyo, haujawa mwili wa kawaida, ni chuma hivyo hivyo. Mpaka nilipokuwa natoka kule juu bado ni hivyo hivyo.
Lakini humu ndani watu wote tulikuwa tu, yani wamebadilika. Hata mwili wangu kuliguswa, Sedekia aliamka ukaja ukaguswa kichwa, yani ukabadilika ukawa mwekundu ghafla. Watu wote ndani humu ndani kwa wamebadilika baada ya kutoka ule wekundu, yani sura zikawa, yani hata kama kwa mfano mweusi kama mimi, lakini hauonekani wewe kama mweusi, yani unaonekana umetakaswa, kama kile kitu ambacho kimeingia kimeonekana, yani kuna utakaso, yani umeingia ulinzi. Lakini hapa sasa kwenye kifua kila mtu alikuwa na ngao, yani kuna chuma imepitia hapa, imekaa hapa hivi. Baada ya hapo nitamwambia pembeni, tamtafuta, lakini pia nikapewa ujumbe wa Baba Lois na familia yake. Wakati napewa ujumbe wa Baba Lois nikavutiwa picha ya mtumishi mmoja, sio mtumishi sasa hivi kwa sababu hayupo hapa, nadhani sijui ni mwaka kama mwaka umepita, ni muda mrefu sana. Kuna jamaa alikuja hapa, alikuwa anaumwa, alikuwa anadai kwamba akilala ndani anakuta mtoto wake hayupo kitandani, yuko sebuleni. Nadhani mnamkumbuka. Na akaamka akasema kwamba sitatoka hapa tena. Akaniambia, unamkumbuka huyu? Nikamwambia namkumbuka. Nikawa nimemtazama, namkumbuka. Alipovuta unamkumbuka, yani akaletwa akatolewa kanisani kwake, ghafla akaja akasimikwa hapo pembeni. Huyo jamaa alipokaa huyo Mheshimiwa Buongo, huyo mama alipojishika hivi, akawa amesimamishwa hapo, yeye na mke wake na mtoto wao, watoto wao wawili. Kwamba unamkumbuka huyo? Nikamwambia namkumbuka. Huyu alikuwa analia sana. Nikaja nikamfungua na akasema hatatoka kwa mfalme Zumaridi. Yupo sasa hivi? Nikasema hayupo. Akasema Baba Lois na yeye asipokuwa makini atakuwa kama huyu. Kwa hiyo inapaswa awe amshikilie sana mfalme na amweke hapa, asimweke kwa mawenge mawenge, kwamba labda akiwa maeneo ya kanisani kwa, lakini akitoka maeneo mengine anakuwa hakujaa sana hapa. Kwa hiyo itaishia tu kwamba Lois amefunguliwa, lakini yeye hataonekana, atafanya nini? Atatokomea. Kwa hiyo pia huyu umpe ujumbe wake kwamba asimame sana, amshike Mungu wa Zumaridi, atukuze mfalme. Basi baada ya hapo wakaja wale watumishi wa kutoa sadaka hapa mbele. Ile sadaka yao ilivyokuwa imeshikwa hivi, yani sadaka yao na wao wote walikuwa wamebadilika rangi nyekundu, yani mfalme alikuwa ameshika hivi, ikatokea kama miale ikaingia kwenye sadaka ikawavaa mpaka wao wakabadilika. Walikuwa watatu hapa, alikuwa amesimama binti na yule jamaa kijana hapa na mama yake, yani wote walikuwa wamebadilika rangi. Yani ule wekundu ulipokuwa umeingia, mfalme alipoanza kuomba ulichomoka vitu kama mshale, yani nyekundu ikatoka ghafla, yani mpaka kwao huko, sijui ni Kiloleni, sijajua ni wapi wanapoishi, ukaangukia juu ya bati, zile rangi nyekundu, nyumba nzima ikawa nyekundu, yani kuanzia juu mpaka chini, mpaka matofali, mpaka nje. Baadaye ikaruka ikaondoka kusikojulikana, sikuona, lakini sikuoneshwa na kuelekea, lakini ilionekana kama imeondoka tena imeelekea sehemu nyingine, ule ulinzi. Baadaye na huyu binti hivyo hivyo, huyo yani kile kilichokuwa ndani yake kikawa kimechomoka, yani kikatoka kitu kama kiazi, kama kiazi kimepikwa afu kikamenywa kijaliwa, yani kimepikwa tu afu kikamenywa, kikatoka kwenye tumbo kaanguka chini, kikawa kimepotea, ndo akawa ameanguka hapa hivi yeye. Basi baada ya hapo mfalme akawa ameendelea kuongea mawili matatu, sisi kule juu tunaangalia. Baadaye ndo akamuita Sedekia kwamba arudi juu, mimi nirudi huku. Kwa pia namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kwenda kumuona Mungu Baba. Nilikuwa nasikia Nilikuwa nasikia wakisema manabii wameenda watu mbinguni, wameona Mungu Baba, wanasema wamemuona madhabahuni, lakini nilikuwa najiuliza wanamuonaje? Kwa macho hivi au wanamuonaje? Yaani ni maajabu. Kwa ni vigumu sana navyokusimulia. Kwa namshukuru sana Mfalme Zumaridi hata kwa hii neema aliyonipatia. Namshukuru sana Mfalme.
Pigia makofi Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amina, amina, haleluya. La sio la. Sasa unatoka hapo hivi hivi mpaka nyumba yako unakoishi. Toonoki safi kabisa. Atukuze Mfalme Zumaridi, atukuze Mungu chini ya jua, apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi kwa haya machache namshukuru Mungu, naomba tuinamishe vichwa nimshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda kwa siku ya leo. Baba, katika jina lako takatifu Mfalme, natoa shukrani Mungu za dhati mbele zako Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho. Asante Baba kwa ibada njema. Asante Baba kwa kutufukuzia wachawi. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Pewa sifa Mungu uliyejaa neema. Pewa sifa Mungu uliyejaa utukufu. Asante kwa ulinzi wako Mungu unaoonyesha katika ibada ya leo. Asante kwa kufukuza wachawi Mungu wa Zumaridi. Pewa sifa, utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Watoto wako na wakabidhi mbele zako wanapotoka mahali hapa. Baba, watangulie, watangulie wafike salama katika majumba yao. Mkono wako wa baraka na mkono wako wa neema waongoze, watenge baina ya ajali, watenge baina ya mikosi, watenge baina ya laana mbalimbali, bali mkono wako wa baraka na wa neema usimame na utamalaki katikati yao. Asante Roho Mtakatifu, tukuze uhimidiwe. Washike mkono, walinde hata waliokuwa wanasinzia wote, Mungu nao pia wape neema tu kwa jina lako takatifu. Mkono wako usiwapungukie katika jina lako Mungu wa Zumaridi. Wote sema amen. Umeona maajabu ya Mungu wa Zumaridi. Mimi huo upepo ulipokuja hapa nikaambiwa hao ni watu. Bali nisimama nikakaa nikaangalia. Na nikaangalia ukaenda mpaka pale nikaendelea kuhubiri. Hebu ona mambo kama hayo. Nikaambia kabisa hao ni watu. Wewe endelea kupiga kazi, afanye kitu. Mpaka wamefika mpaka kwenye shamba hilo. Nikasimama hapo nikaangalia hivi. Si mliniona? Nilitazama kabisa hivi. Pale nikaambiwa ni watu hao. Nikaambiwa endelea kazi. Hawana lolote. Nikaendelea kuchapa kazi, nikaenda mpaka pale, nikaenda kupindua ule mwavuli, naona hivi. Hebu ona watumishi wa Mungu. Tutoke ama tuende wapi sasa? Lakini kama ingekuwa ni kanisa lingine si angeingia tu. Si angeingia tu. Yangefanya watu wangekufa. Ta fulani, ta fulani, ta fulani, ta fulani. Hapa hafi mtu. Wote mna ulinzi wa kutosha. Sema amina. Sema amina wazee wa kanisa wote kata nzima. Sema amina, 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 amina. Jamani, mbinguni tunamulikwa.